Wametupilia mbali ile ushahidi wetu wa video dhidi ya aliyekuwa DC wa Arumeru Mashariki pamoja na wenzake ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Manyara Bwana Alexander Mnyeti nafikiri, na kwamba moja ya sababu nimeona ni kwamba jambo lile tulilifanyia siasa. Sasa nimeita vyombo vya habari ama tumeita vyombo vya habari kwanza kusikitika sana ya kwamba leo tuna chombo cha kupambana kuzuia rushwa ambacho kimepelekewa ushahidi na wabunge wawili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ushahidi wa elektroniki. TAKUKURU wanaweza wakapuuza wakatupilia mbali ushahidi wa msingi kama huo ya kwamba ulifanyiwa siasa. Kwanza kabisa niseme hakuna mla rushwa ama mtu yoyote aliyoko magereza leo ama kwa tuhuma ya rushwa ama ubadhirifu wa mali za serikali ambaye taarifa zake hazikuletwa ama kusambazwa na wanasiasa. Wale wakina Rugemalira walioko magereza leo pamoja na Seti Abinda wako magereza leo kwa sababu ya siasa ndani ya bunge, kwa sababu siasa ni kazi. Unapotenganisha siasa na kazi, unapaswa kupimwa ufahamu wako. Leo watu wote walioko magereza, wacha wawili wataja. Leo tumeona waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi amemsimamisha kazi Nehemia Mchechu na amevitaka vyombo vimchunguze kwa ubadhirifu, rushwa na uhujumu uchumi. Leo kuna watu wamechukuliwa hatua wengi kwa sababu ya kauli za Mheshimiwa Rais Magufuli. Leo tuna taarifa ya kwamba aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki nani Angela amehojiwa na TAKUKURU kwa sababu rais aliongea Ikulu ya kwamba kuna mtu ambaye tena ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye amehusika na ubadhirifu wa uniform za jeshi la polisi. Unatenganishaje kauli za kukemea rushwa zinazotolewa na wabunge ukasema hizo kauli zimeweza kuleta mtafaruku? Nimejiuliza maswali mengi kwamba tulipoita vyombo vya habari na kumtaja Mnyeti na kuonyesha hadharani matendo mabaya yanayofanywa na viongozi wa serikalini, hasa kununua na kuonga madiwani, nimejiuliza kumbe baada ya kufanya hiyo press conference pamoja na Mheshimiwa Nassari, basi kumbe Mnyeti alibadilika kwenye ile video akawa Job Ndugai. Ndio sababu TAKUKURU wameshindwa kumkamata. Lakini niseme tu ni kwamba nilisema jana, haijalishi unampenda mke wako kwa kiwango gani, haijalishi. Kuna mambo unaweza ukamsaidia, lakini huwezi kumsaidia mke wako kubeba mimba. Yaani haijalishi ni darling wako kwa kiwango gani, lakini mwanaume hawezi kumsaidia mke wake kubeba mimba. Wakati shutuma hizi ziko TAKUKURU, Alexander Mnyeti alikuwa ni DC wakati huo. Baada ya muda alipandishwa na kuwa mkuu wa mkoa. Na uhakika kabla hajapata endorsement ya kuwa mkuu wa mkoa, ninaweza nikahisi kwa uhakika kabisa kwamba rais alimuita mkurugenzi wa TAKUKURU ama watu wa usalama wa taifa wampe briefing ya kile ambacho kiliendelea juu ya ule ushahidi ambao tuliutoa. Na kama hao watu walimwambia rais zile video hazikuwa kweli, na rais mwenyewe akapata nafasi, kwa sababu rais anaangalia vitu vingi sana. Rais kwa mujibu wake mwenyewe anaangalia mpaka Shilowadu. Maanake ni kwamba rais na uhakika alifuatilia ile video ya mheshimiwa ya ile tuliyoitoa sisi hadharani, ni kwamba aliona ile jambo lilikuwa ni dhahiri na kweli. Na hata kama alipewa briefing, lazima briefing ile itakuwa ilisema haya mambo yalikuwa ni kweli. Haiwezekani briefing ya jambo lile mkurugenzi ama technical team ya TAKUKURU ikasema kwamba hivi vitu vilikuwa ni fake. Kulikuwa hakuna kitu fake hata kimoja pale. Lakini Huyu mtu akapandishwa kuwa mkuu wa mkoa. Maana yake uteuzi wa Mnyeti kuwa mkuu wa mkoa ilikuwa ni message kwa mkurugenzi wa TAKUKURU. Sasa biashara ya wale vijana wabunge wawili walioleta kwa TAKUKURU kwamba hao watu wanahusika, huyu Mnyeti anahusika na masuala ya rushwa, sasa huo mjadala ufungwe. Mkurugenzi wa TAKUKURU ambacho angeweza kufanya ni kuthibitisha tu kwamba he is a man na kwamba hayuko kazini kwa sababu ya kusubiri saluti, hayuko kazini kwa sababu ya kusubiri mshahara na chakula, yuko kazini kwa sababu ya interest ya taifa hili. Angeweza kuacha kazi kwa tukio kama hili, lakini yeye ndio ofisi yake imeleta leo tamko hadharani ya kwamba ule ushahidi wameutupilia mbali. Nini maana yake? Nini maana yake? Kutupilia mbali ushahidi kama ule, wanafikiri wanamkomoa Lema, Nassari na Chadema. Hapana, wanatengeneza double standard katika taifa. Leo nchi hii kuna watu wanaweza wakachukuliwa hatua na taifa hili kuna watu hawawezi kuchukuliwa hatua. Maana yake ni nini? Unapokuwa na serikali ambayo inaamua nani asulubiwe na nani asulubiwe kwa watu wote wenye makosa, maana yake unakuwa na serikali ambayo inaruhusu uvunjaji wa sheria kwa wananchi. Leo watu wameona, wananchi wameona, nchi nzima wameona, vijana wote wameona, wanaume wameona, watoto wameona, kila mtu ameona ya kwamba tulikuwa na ushahidi ni concrete wa video, tukapeleka TAKUKURU kama wabunge ili TAKUKURU ichukue mkondo wake. Lakini tunavyoongea sasa, TAKUKURU ametupilia mbali ushahidi ule. Taifa linaonyesha double standard ya hali ya juu sana. Unajiuliza, Sadifa mpaka leo aliyekuwa mwenyekiti wa CCM yuko ndani kwa siasa zao za ndani, aliyekuwa mgombea ubunge Singida Kaskazini, na hakuna ushahidi ambao umeenda clear kwamba hakuna ushahidi ambao uko public kwa umma kwamba watu wamejihusisha na matukio ya rushwa. Huyu la Mnyeti ni ushahidi uko wazi, uko wazi, sio kwa audio, kwa video. Lakini leo huyu mtu amepandishwa cheo na TAKUKURU amesema ametupilia mbali ushahidi wetu. Mimi niseme tu haya mambo wanayofanya yanaendelea kuchochea hasira za watu. Iko siku taifa hili, narudia tena, na maneno nimekuwa nikiyasema sana na nimeyasema mara nyingi sana. Iko siku hao watu wanaonekana wajinga sana kwamba hawawezi kufanya kitu. Hao watu wanaonekana wapuuzi sana kwamba hawana mamlaka ya jambo lolote. Iko siku hao watu from nowhere wataibuka mahali fulani kutoka sehemu isiyojulikana, watakataa udhalilishwaji na udhalimu unaoendelea. Na hii ni dhahiri sasa kwamba katika nchi hii kuna watu ambao wanaweza wakashikiliwa na mkono wa sheria na kuna watu ambao hawawezi kushikiliwa na mkono wa sheria. Na taifa likianza kuishi katika fikra hii na katika utaratibu huu, maana yake ni kwamba taifa linaanza kuattract mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ndani, kwa sababu double standard inatengeneza chuki, double standard inatengeneza ubaguzi, na ubaguzi unapokamaa na watu wengine wakaona kwamba wao ni daraja la mwisho na kuna ambao daraja la kwanza, yani first class na lower class. Watu wakianza kurealize kwamba yeye ni Mtanzania lakini ni daraja la mwisho, kwamba mimi naweza nikamshtaki mtu kwa ushahidi wa hadharani lakini usifanye kitu, lakini mimi naweza nikatengenezwa kesi za uongo na zikasimama mahakamani kwa uongo na zikasimama ofisi ya DPP kwa uongo na nikapelekwa magereza kwa uongo. Hata kama kuna watu ambao wao daraja la kwanza na wengine wana daraja la chini ambao mashauri yao ya msingi hayawezi kutiliwa maanani, uhakika ni kwamba kinachosubiri taifa hili liingie kwenye hasara kubwa ya machafuko ni muda tu, lakini kwa aina hii ya utawala hii ni hatari kubwa sana. Mimi niseme tu tulihitaji kuwa na TAKUKURU ambayo mkurugenzi mkuu wa shirika la TAKUKURU anaweza akasimamia ukweli, na akiona ukweli huo unapindishwa ama analazimishwa kuupindisha, basi aachie ofisi arudi nyumbani kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini kwa sasa tamko la jana linarejea nilichokisema jana kwenye tweet yangu ya kwamba unaweza ukampenda mke wako kwa dhati sana, lakini huwezi kumsaidia mke wako kubeba ujauzito. Ndicho kilichotokea, lakini inasikitisha, inaumiza sana. Nimepita kwenye mitandao ya kijamii, nimesoma comments za watu, watu wanaumia sana, mioyo ya watu inahuzunika sana. Sio watu wachache, mashehe wanapiga simu, wachungaji wanapiga simu, watu hata wabunge wengine wa CCM ambao wana integrity wanashangaa Kwamba inawezekanaje chombo maalum kama hicho kingeweza kutoa tamko kama hili. Na kwa maana hiyo basi, wale wote walioko magereza kwa tuhuma ambazo zilitolewa na wanasiasa, ikiwa ni bungeni, kwa wale wote walioko magereza kwa tuhuma ambazo zilitolewa na wanasiasa kwenye majukwaa ya siasa, wote waachiwe huru, kwa sababu mwelekeo wake unafanana mwelekeo ambao mimi na Mheshimiwa Nassari tuliufanya wakati tunatoa tamko na kuonyesha ushahidi mbele ya waandishi wa habari. Nawashukuru sana.